Yanga leo umekuja na staili tofauti sana na namna ambavyo watu wamekuwa wakikuzoea siku zote, staili ambayo wewe ndio utaielezea hii ni staili ya namna gani kuelekea tamasha lenu la wiki ya wananchi. Tuambie hii staili uliyokuja nayo siku ya leo ni staili gani?
Hii inaitwa staili furahisha wanayanga. Wanayanga nje ya uwanja wanataka kuona viburudisho kwenye mitandao, wafurahi. Unajua Yanga chini ya kapeti au ndani ya uwanja, wakiangalia Aziz Ki wakimaliza, wanaangalia uongozi, wanakuja kwenye vimbweka. Sisi ndo wana Yanga tunaowafurahisha kwenye mitandao, hilo inajulikana. Leo ni pira la leo litalopigwa. Huyu mtu atakiingiza kikosi leo anakufa. Leo ni siku nzuri, siku ya raha. Leo mtu anakufa goli 5, yani atake asitake. Sisi sio watoto wa jana wakina Simba. Wanacheza na vitimu vimebebendwa. Timu cha Rwanda ni kidogo, alafu wanajivunia eti yo ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni kitambaa cha kufutia mafua, ndio maana yake.
Maana yake nini?
Narudia tena, wana Yanga na wana Simba, Ahmed Ally asiwadanganye. Ubaya ubwela maana yake ni kitambaa cha kufutia mafua, ndio ubaya ubwela. Hii ndio kweli. Kwa hiyo leo pira la leo tunafunga magoli 5. Na nilikuwa ninasemaje, tarehe 8 Simba akiingiza kikosi, Simba mbovu, Simba ya Shabalala, watoto watu wadogo wadogo wale usafiri wamemendwa, wabovu. Tarehe 8 wana Yanga hapa Simba alivyo mbovu ndo pa kumweka goli 9. 9 zinamhusu tarehe 8.
Sawa, lakini wenyewe wanajivunia hasa wachezaji wao wapya ikiwemo Debora Fernandes Mavambo ambaye alifunga goli. Uliangalia timu kiwango chao baada ya kucheza mchezo wao dhidi ya APR. Wewe ulionaje kwanza timu?
Kila mtu macho mawili. Kiwango cha Simba wanavyojivunia na ile timu ya Rwanda ni tofauti. Wachezaji wa Simba kila mtu kawaona, kukimbia hawawezi, kukaba hawawezi, kupeana pasi hawawezi. Sasa unaweza ukachukua Simba ukalinganisha na kikosi cha Young Africa. Mzize akikamata mpira kaponyoka, kapiga pasi ya kisigino kakamata nani? Kamrudisha Diarra kidogo. Diarra akipiga pembeni yao kwasi. Max anakuja kumalizia goli. Utailinganisha na Yanga, ndugu mwandishi wa habari? Simba hata Kagera atafungwa. Simba ni bado, wana Simba nawaambieni ukweli, timu yenu ni mbovu, ni mbovu, bado ni mbovu. Kiwango cha Simba ni sawasawa na Kastoko Cup. Sema jezi zao nyekundu zinawavunia, wakivaa jezi wanaonekana ni wazuri, lakini ni bado. Simba bado watashuka ligi na itazidi kufungwa, na mwaka huu anakamata namba 4 kwenye ligi.
Kitu gani ambacho kilikuvutia sana jana kwenye tamasha lao?
Watu wamejaza uwanja, tuongee ukweli. Tiketi zimeisha. Wamefanya mazoezi, Alikiba akafurahisha, nimefurahi, nimeenjoy. Lakini chini ya uwanja wachezaji ni bado. Hata sisi wazee wakina Mzee Mpili, Baba Rabiati, tukivaa pensi tukavaa jezi tukaingia uwanjani, kitimu cha Simba tunakifunga. Simba bado hajakaa sawa. Simba mpaka miaka 30 ndio itakaa sawa. Mimi nimesajili kikosi cha Yanga sio kwa ajili ya ligi ya ndani, ndugu mwandishi wa habari. Injinia kasajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya klabu bingwa. Mimi kombe la klabu bingwa Tanzania halijawahi kuja. Mwaka huu kombe la klabu bingwa la Kafu Mwali tunamleta Jangwani pale mahali patakatifu. Ndio maana na viongozi wazuri. Ally Kamwe mmoja sawa sawa na viongozi wote wa Simba.
Kitu gani ambacho unataka kuambia mashabiki wapenzi na wanachama wa Young Africans ambacho hawajasikia kwa mtu mwingine, wewe unacho unataka kuambia saizi?
Kwanza wana Yanga wote Tanzania, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi, aondolee balaa na nuksi. Mwenyezi Mungu, naomba washabiki wa Simba wote watie utiai. Nataka niongeeni ukweli. Wana Yanga kuanzia sasa hivi hapa, kama una 500, kanunueni vile vitambaa vidogo vidogo mapema vya kufutia mafua vinaoitwa ubaya ubwela. Baada ya hii mechi kuisha, baada ya goli 9, kafuteni jasho kwa ajili ya kushangilia. Au hujanielewa? Narudia tena. Wana Yanga wote nendeni kanunue kitambaa cha 500, ndio kinaita ubaya ubwela cha kufutia mafua. Baada ya hii mechi ikiisha, nendeni ukafutie jasho na mafua. Leo lazima anakufa goli 9, na leo asipofungwa huyu alipokota Chama, washabiki wa Simba wakiniona walikate mguu.
Kwa Yanga leo aweza kafungwa na Red Arrows.
Yanga niweke hadi hii hadi utaipeleka sasa hivi.
Weka ahadi. Wewe toa ahadi.
Nasema hivi, kwa kikosi cha Yanga kilivyo kipana, utafikiri Barcelona, Real Madrid. Nikicheza na huyu mochwari Naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue prize, waniminye burudani mpaka zipasuke.
Mashabiki wa Simba.
Wa Simba. Na nilikuwa nasema serikali yetu tukufu inayotuletea amani, ambao kwenye ligi tuna amani. Kuna nchi zingine zinashindwa kucheza ligi kwa ajili ya hazina amani, lakini viongozi wetu wakarimu wametukuzia uchumi wa amani. Wakisikia Baba Rabiat kabana korodani mpaka zimepasuka, hilo swala wasiliingilie, waache kabisa. Kama mechi ya leo sishindi, wallahi nakuapia. Nina watu bwana, nina wachezaji paja moja la Aziz Ki sasa na vipaja vyote vya wachezaji wote wa Simba, mguu mmoja wa Chama sawa na kikosi chote cha Simba, akili moja ya injinia sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Utaniambia nini mimi? Mimi ni Yanga. Unaona wanawake nyinyi wanamiliki chini, mimi namiliki juu kwa ajili ya Yanga. Napenda Yanga kuliko mpaka mke wangu. Naipenda Yanga kikweli kweli, Yanga inanifurahisha. Mimi hapa mnavyoniona nilikuwa sina maisha mazuri. Nimejenga nyumba, nina bodaboda na wake wawili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu asante. Naomba viongozi wa Simba mzidi kuikandamiza Simba, mimi nizidi kupata maisha. Nina hela. Ndugu zangu, siku mkiona Simba inakuwa nzuri msiniombe hela. Ila kwa sasa hivi Simba mbovu, kila mtu tunamtumia 10,000 10,000, si mnaziona? Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Na kuomba Simba izidi kuwa mbovu, ishuke daraja, nimalizie gorofa langu. Mimi naiombea Simba mabaya. Ife kabisa, iteketee kabisa, itoke duniani. Yaani injinia izike, injinia zika Yanga, izike, futa kabisa kwenye vichwa vya wanayanga. Kaiteketeze kule injinia Simba, kaiteketeze Simba. Iondoke duniani kabisa, sitaki hata kuiona.